Baada ya tetesi za muda mrefu, hatimaye star wa muziki wa kimataifa wa Tanzania Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amezungumzia afya na muonekano wa mwili wake na kusema kuwa hata yeye haelewi ni kwa nini kila siku anazidi kupungua. Katika moja ya picha ambazo msanii wake Mbosso Khan ameposti, Diamond amefika na kuonesha kushangaa kwake kutokana na kuendelea kupungua kwa mwili wake na kila siku kuonekana kama kitoto. Diamond anasema kuwa si yeye tu anazidi kushangaa kutokana na mabadiliko hayo ya mwili wake, bali pia hata Watanzania wote wamekuwa wakiibua maswali kama hayo. Halafu nimekuwa mdogo, kila siku nazidi kuwa mdogo mdogo. Hilo swala linawachanganya Watanzania wengi, anasema Diamond. Hata hivyo, jibu la Mbosso ndilo limewaacha wengi katika gumzo kubwa, kwani walionekana kutolielewa. Kwa kawaida wengi wanamjua Diamond kama kuwa na miaka chini ya 40, lakini kwa jibu la Mbosso alionekana kudokeza kuwa msanii huyo tajiri wa lebo ya WCB ana miaka zaidi ya 40 hivi. Mbosso aliandika kwamba kweli kaka, kama huna miaka 40 vile, safi sana. Kwa hiyo kauli hiyo ya Mbosso iliwaacha watu wengi sana kwenye mataa wakitafakari na kufikiria hivi kumbe Diamond ana miaka zaidi ya 40, kwa sababu kama Mbosso ameweza kusema kama vile huna miaka 40 vile, ina maana Diamond ana miaka 40 na kuendelea hivi. So kama unafuatilia kuhusu kupungua kwa uzito wa mwili wa Diamond Platnumz, ingia kwenye ukurasa wa mitandao yake ya kijamii na upate kutathmini. Mjadala wa Diamond kupukutika ulianza muda mrefu tangu aliyekuwa msanii wake Harmonize alipodai bosi wake huyo wa zamani kuna vitu vinamfanya kupukutika mwili. Mimi sioni kama wewe na wewe huoni kama mimi. Maana yake ni kwamba na kuruhusu kuweka komenti yako hapo, utuambie, utupe tathmini yako kuhusiana na Diamond Platnumz, upuputikaji wa mwili wake kwa maana ya kupungua kwa uzito wa mwili wake, unauonaje? Unahisi bado anacheza kwenye level hizo? Na kama hachezi kwenye level za uzito wake wa kawaida, nini kinamfanya apungue mwili wake? Unafikiri ni matatizo ya kiafya, stress na ama vitu vingine ambavyo vinaikumba tasnia yake ya muziki ama mambo yake ya kifedha kwa maana ya biashara zake ambazo anaziendesha? Weka komenti yako hapo. Usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV na gonga alama ya follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Voice of Siraji underscore. And now I'm signing out.